Karibu Tuzo Online.
Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Taarifa tulizonazo hivi sasa ni kuhusu mshambuliaji Simon Msuva, lakini pia na kesi ambayo ilikuwa ikimuhusu Haji Manara. Tukianza na taarifa kuhusu Msuva ni kwamba shirikisho la soka duniani FIFA limeiagiza klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya Morocco kumlipa mchezaji Mtanzania Simon Msuva zaidi ya dola za Kimarekani 700,000 ambazo kibongobongo ni sawa na zaidi ya bilioni 1.6 baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai ambayo aliweza kuifungua dhidi ya klabu hiyo. Msuva ambaye alikuwa amesaini mkataba wa miaka 4 alilazimika kuusitisha mkataba wake Disemba mwaka 2021 kutokana na kuidai klabu hiyo malimbikizo ya mishahara pamoja na pesa za usajili, yaani signing fee. Hiyo ni taarifa kuhusiana na Simon Msuva, lakini taarifa pia kuhusiana na Haji Manara ni kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali rufaa ya mfanyabiashara Al Masud kupinga uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambayo ilimpa ushindi msemaji wa Yanga Haji Manara katika kesi ya madai kuhusu perfume. Rufaa hiyo namba 321 ya mwaka 2021 imetupiliwa mbali leo Julai 11, 2022 mbele ya Jaji Mango na kumpa ushindi Haji Manara, ambapo katika rufaa hiyo Al Masud aliwasilisha hoja kuu nne, lakini Jaji Mango alisema hoja hizo hazina mashiko na anazitupilia mbali. Katika shauri hilo Haji Manara aliwakilishwa na wakili Claudio Msando. Awali katika kesi hiyo ambayo ilifunguliwa mahakama ya Kisutu, Abu Al-Masud alidai kuwa na mkataba na Haji Manara katika usambazaji wa perfume ambayo ilikuwa ikijulikana kama De La Boss, ambapo Manara na wenzake wawili Beatrice Ndungu na Pam General Supply walishtakiwa kwa kupokea perfume hizo bila kuzilipia. Hivyo mfanyabiashara huyo alitaka fidia ya shilingi milioni 83.3. Kama ambavyo umeweza kusikia, taarifa ndo hizo kubwa kuhusiana na Msuva kushinda kesi yake dhidi ya Wydad Casablanca, lakini pia na kesi ya Haji Manara dhidi ya Abu Al-Masud. Tuambie kwenye comment section hapo chini umeipokeaje kesi ya Simon Msuva kuweza kushinda na kutakiwa kulipwa kiasi cha dola za Kimarekani 700,000 ambazo kibongobongo ni sawa na bilioni 1.6. Tuambie kwenye comment section hapo chini, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.